Angalia lile kundi. Labda wote wana wazazi au baadhi hawana kabisa. Ila nyuso zao zimejaa furaha. Kipindi hiki ambacho wote familia zao ziko mbali. Baba, mama.
Sisi tuna furaha.
Kioo, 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 kioo.
Ama kweli kila mwenye gari lazima awe na pesa ya kuweka mafuta. Ila mimi najiuliza, mnapata pesa ya kuweka bando na Januari hii?
Wewe umefika maskani, tulia. Au kama vipi, toa kisoswadu chako na wewe uperuzi.
Acha niishi nacho. Kesho naleta mpya. Alafu nasikia kuna akaunti imeungua.
Ah, kumbe wewe ndo ulimwambia Maza kuwa mimi na trade forex, sio?
Bro, 225,400. Hela ada.
Achana na mimi.
Yaani nimechelewa siku moja tu kweli ndo unanifanyia hivi? Hapana, siwezi kosa hii kazi. Talipaje kodi? Tutaishije?
Hello Tausi, nataka nikupigie. Mazingira ya biashara hapa sio mazuri, kwa hiyo utapumzika wiki moja, tuko tunafanya mpango wa kuhamisha ofisi. Wiki njema.
Sawa.
Vipi?
Karibu.
Ngapi?
Ah, huu jero huu 700.
Wewe ni mkubwa zaidi kuliko.
Eh, sasa unajua vikubwa vina gharama.
Basi nitengenezee hapo.
Ah, huu 500.
Yeah.
Fresh.
Pate kukuona, maana sipokuona moyo wangu unachoma. Napenda zako nakshi, penda zako pose, maila sipendi kono kimwaga machozi, wendo wangu sister du. Nikisema love we say I love you too, wendo wangu umedu kwenye real love.
Uko tayari? Wewe ni msanii eh?
Ah, tunafanya. Tunajua jua kali ili vijana tunajihangaisha nini, lakini kuhusu kuimba nina kama miaka 5 hivi. Lakini sijatoboa, connection hamna. Ndio hivyo, kwa hiyo tunapambana.
Nimeshapata connection.
Connection ya
Wewe si uniambia una connection.
wewe
Nimeshapata.
ni producer?
Hapana. Nipe namba zako za simu.
Namba sasa simu iko chaji.
Hujashika namba zako?
07
Moja 1 6. 0716.
22 49 49. Hiyo ukipiga tu baadaye inapatikana. Sasa hivi iko chaji.
Nitakutafuta.
Hamna tatizo.
Maziwa.
Sawa. Uko wapi? Chukua huko. Njoo hapa double kiss. Please. Ah, chukua tu bajaji. We ni nani?
Pasco.
Unasoma? Si unaona? Hasomi. Mimi natoa hela zangu za ada. Mimi nafanya kazi ya kuzichezea.
Pasco hata usiki.
Sikilizeni niwaambie nyie vijana. Maisha ni magumu sana huku mtaani. Kwa Kwa hiyo msifikiri kila muda mtakuwa na wazazi. Kuna muda mwingine lazima mpambane nyinyi kama nyinyi. Hasa wewe Abdul, inastahili ujitahidi sana usome. Achana na maisha huku mtaani. Ukimaliza kusoma ndio utajua maana ya maisha ni. Sawa?
Anti. Anti.
Marahaba, vipi?
Si ungeniambia nje nikusaidie.
Hata hivyo nishamaliza.
Si unakumbuka kuna rafiki yangu nimekwambia ananitafutia kazi?
Ndiyo.
Sasa ndo nilienda kuonana naye. Ameniambia kwamba atanikutanisha na bosi. Pengine nikionana naye naweza kupata kazi.
Unamfahamu lakini?
Sijawahi kuonana naye. Rafiki yangu ndiye anamjua.
Unawaamini?
Yaani kwa hapa nilipofikia inabidi tu nitafute kazi kwa bidii. Kwa sababu si unajua anti maisha yetu tulionayo. Inabidi mimi nipambane juu chini nitafute kazi tuweze kujikwamua.
Sawa.
Nashukuru kwa kunielewa.
Sawa, hivi mwanangu ungekuwa umeoa saa hizi, si ndio ningekuwa nasaidiwa hizi kazi mie.
Sio kwa maisha haya.
Maisha yapi haya mwanangu?
Sawa basi, tutajaribu.
Haya bwana.
Halo, ameenda kwa rafiki yake Teddy, lakini nadhani T na J atawacha huko kwa ajili ya kutatua changamoto zake za kodi bila watoto kujua.
Kinaonyesha taswira cha ajabu, akinonesha hadi ndani, akijawahi inaonyesha akili, akijui inavyodhani, kimeficha nyingi siri, akijaweka hadharani, mpaka namba kina nakili, ila cha ajabu hazilingani.
Kioo, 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 kioo.
Vipi mama Pango? Bado. Kumbe hajafika.
Kinaonyesha taswira chajabu, akinonesha hadi ndani, akijawahi inaonyesha akili, akijui inavyodhani, kimeficha nyingi siri, akijaweka hadharani, mpaka namba kina nakili, ila chajabu asilingani.
Western. Yaani umekaa hapa una kazi ya kuchezea tu game hapa. Wenzako wanatafuta kazi, wewe una kazi ya kucheza magame tu hapa. Wenzako wote wako kwenye kazi, wewe una kazi ya kucheza magame. Una shida gani? Yaani hapa ndo nishaanza kuiona hasara hasara. Unajiita msomi mwenyewe msomi. Ndio mambo tutaendelea hivyo kweli? Toka nilipokununulia hiyo simu sasa hivi ndio umeshapanda bichwa kubwa. Takupokonya.
Nini wewe? DJ.
Hey, wow. Leo tunakula pishi la Division 1. Maraba, maraba. Junior, hongera sana mdogo wangu. Tena sana sana zaidi.
Hongera T.
T kama T za hapa mami.
Nzuri shosti, nipo jikoni mtoto wa kike.
Hawa hawajakusumbua kweli leo?
Ah, hawa ni wa kwangu ila tumempata Mbappe.
Junior, ndio maana umechafuka kichwani, vumbi lote hili. Nenda basi ukaoge.
Jana habari.
Wewe ni nani? Sungusungu, mgambo, askari au mwanajeshi? Ila sikia, maskani hii ni ya watu smart. Najua hapa mtaani kuna watu wapendi vijana wenye future. Niambie, kosa langu ni nini?
Tausi amehamisha familia yake na hapatikani kwenye simu. Mimi ni mjomba wake.
Tausi. Kwa hiyo unatakaje?
Nimeambiwa nije hapa. Kuna kijana anaitwa Ibra. Niambiwa yeye anajua mengi yanayoendelea kila kukicha.
Bro, sisi hatujui chochote kuhusu huyo Tausi.
Wewe unaitwa?
Stanley. Na wewe Ibra anaripoti kwangu. Mimi ndo top hapa.
Sasa niwape shilingi ngapi?
Western. Yaani umekaa hapa una kazi ya kuchezea tu game hapa. Wenzako wanatafuta kazi, wewe una kazi ya kucheza magame tu hapa. Wenzako wote huko wako kwenye kazi, wewe una kazi ya kucheza magame hapa. Una shida gani? Yaani hapa ndio ishaanza kuiona hasara hasara. Unajiita msomi mwenyewe msomi. Ndio mambo tutaendelea hivyo kweli? Toka nilipokununulia hiyo simu, sasa hivi ndio umeshapanda vichwa kubwa. Takupokonya.
Sawa madam. Amsubiri. Yupo.
Nini tena baba yenu?
Ni yeye bwana.
Superwoman.
Bro, sisi hatujui chochote kuhusu huyo Tausi.
Wewe unaitwa?
Stanley. Na wewe Ibra anaripoti kwangu. Mimi ndo top hapa.
Sasa niwape shilingi ngapi?
Vipi tena mzee baba? Mbona upo kimya? Umemwelewa binti?
Hapana. Ila nashangaa mambo mawili. Inawezekanaje demu mkali kama huyu anafanya kazi mbili kwa siku?
Pili sijamjua baba yenu.
Sikuwa na sababu ya kuchelewa, ila kazi iliongezeka.
Tupo nyuma ya muda. Mpaka sasa madamu anapokea simu moja tu. Hana shida. Ila unajua ninachomaanisha.
Windo ni gumu, ila nimepata chambo.
Sawa. Madamu anatuhitaji jioni. Michael, utaongezeka.
Junior, sisho katazo sikia na kaka huko kijiweni.
Ishi katika ndoto, angali ni msoto, hakika changamoto na ndiyo mapito, kichwani kala moto, kwenye ardhi yenye uoto, unataka mabomu, nitakupa mamoto, tangu kizazi hichi hadi kizazi kijacho, kujenga kile famu kuhusu hasa kitu, mambo huwa bambam, mwitu unapopata kitu, wengine ndoko na famu na kusahau kila kitu.
Bonasi ya mwezi uliopita imeongezeka, lakini ana wasiwasi na mwezi huo, maana utendaji wenu si mzuri.
Wewe ni nani?
Oya, mbona sikia sauti ya kiume huku ndani? Au madamu anatuuza ni?
Wewe umekuja kazini, fanya kilichokuleta.
Oya, au tumemleta madamu kwenye mchepuko wake?
Usijali sana kuhusu mimi, tupo pande moja. Swaumu, makosa hayazoeleki. Kumbuka na macho kila mahali.
Ah, mwenyewe huyo mwanangu. Da.
Peace. Nilikuwa namaanisha PC ya Clever ina tachi.
Tuendelee na story bana.
Vipi kuhusu huyo msanii wako?
Achana naye. Msanii mwenyewe hana hata simu. Kwanza nimekutana naye nikajua nataka kuniomba hela.
Makubwa.
Dova sana. Ni hatari. Sasa leo nataka nipange majukumu mengine.
Unataka kujiuzuru tena?
Hapana. Ila Ibra utakuwa msemaji wa SMF na Pasco utakuwa manager. Clever utakuwa mtu wa mitandaoni.
Hapo ndo umeharibu. Ina maana Pasco mimi tena meneja wangu?
Hapana, ni meneja yangu mimi, ila wewe utakuwa msemaji wa ACMF nzima.
Sawa.
Kuna mwenye swali, ushauri au maoni?
Nani mwenye swali sasa? Mimi sina swali. Mama imeisha.
Ehe, sasa jiandaeni. Jumamosi tunaenda studio International Record. Msije mkaenda kujiaibu.
Ndio kujua wewe ni mtu wa matukio wewe.
Mzee mtakutana na wasanii wengi tofauti tofauti.
Mimi kama kawaida yangu. Mimi kama kawaida yangu. Ni hapa tu. Watu wanageuka. Ile siku sinibeba kijiji. Watu kijiji kizima kadhaa navunja, naweka, navunja, naweka. Watu yaani tuko na wanashangilia tu naona.
Yeah.
Si unajua? Hii mambo hivyo.
Basi unyama.
Madam, Tausi amekuja.
Mwambie ingie.
Hodi.
Karibu. Nilikuwa na mpango wa kufunga ofisi, maana ni mfanyakazi wa nne kwa sasa na wote mna tabia zinazofanana.
Maji, kodi, umeme na wadogo zangu hawajaenda shule.
Ila nilikwambia ukiwa na tatizo uje kwangu. Shida nini?
Sikuhitaji mwezi kulipa kodi ya baba mwenye nyumba. Hivyo nikaamua kwenda kufanya kazi nyingine.
Kwa hiyo umeamua kwenda kufanya kibarua?
Angali ni msoto, hakika changamoto na ndiyo mapito, kichwani kala moto, kwenye ardhi yenye uoto, unataka mabomu nitakupa mamoto, tangu kizazi hichi hadi kizazi kijacho, kujenga kile famu kuhusu hasa kitu, mambo huwa bambam, mwitu unapopata kitu, wengine ndoko na famu na kusahau kila kitu.
Matatizo yako yameisha?
Kioo, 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 kioo.
Wewe Abdul, na maana muone mgeni?
Sasa hizi.
Salama.
Mletee mgeni juisi. Ila Tausi, unaje ukaja hapa kwangu? Au basi.
Kinaonyesha taswira chajabu, akinonesha hadi ndani, akijawahi inaonyesha akili, akijui inavyodhani, kimeficha nyingi siri, akijaweka hadharani, mpaka namba kina nakili, ila chajabu asilingani.
Kioo, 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 kioo.
Ishi katika ndoto, angali ni msoto, hakika changamoto na ndiyo mapito, kichwani kala moto, kwenye ardhi yenye uoto, unataka mabomu nitakupa mamoto, tangu kizazi hichi hadi kizazi kijacho.